Na mtazamaji, bila shaka tumekuwa tukifuatilia kwa karibu masuala yanayoendelea katika eneo la Mavoko ambapo matingatinga yamekuwa yakiendelea kubomoa makazi ya watu katika kaunti ya Machakos, na hivi sasa ni kwamba kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti na viongozi wengine wamekwenda mahakamani kujaribu kupata agizo la kuzuia uvunjaji na ubomozi unaoendelea ili wananchi wapate afueni. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Musui Enoch Musui yuko katika kaunti ya Machakos akifuatilia shughuli hiyo katika mahakama. Hem, tumsikize kuhusiana na yale yanayoendelea katika mahakama hiyo. Enoch.
Naam, Nimrod, muda mchache tumetoka kotini ambapo tulikuwa na viongozi kutoka kaunti ya Machakos wakiwemo Stephen Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper na ambaye kwa leo alikuwa akiwakilisha waliobomolewa manyumba zao katika eneo la Mavoko. Pia gavana wa Machakos Bi Wavinya Ndeti alikuweko na viongozi wengine katika koti kuu ya Machakos ambapo kesi walioweka katika hiyo koti imesikizwa na kupitia kwa hakimu mkuu Justice Nyakuri amesema kuwa atapeana mwelekeo wa hiyo kesi mwendo wa saa 10. Kwa sasa viongozi hao wameelekea katika kanisa la ACK hapa Machakos ambapo wameungana na wahubiri katika maombi ya leo kuombea walioathiriwa katika eneo la Mavoko. Sasa tuungana naye Ali Athman Mumina ambaye ni mmoja wa waathiriwa na mkaaji wa eneo la Mavoko atuelezee haswa nini iliendelea. Karibu Ali.
Asante sana kwa kupata fursa hii. Mimi kama mkazi wa eneo hilo na vilevile kama mzee na mzazi, tuna kilio kikubwa sana kwa sababu ya uharibifu huu ambao umetendeka hapa katika eneo hili la Mavoko. Kwanza kabisa tunasema mgala muue, lakini haki mpatie. Haki hapa haipo kabisa, kwa sababu kuna watoto wa shule wanatakana kufanya mtihani, hawako mahali pa kukaa, makanisa yamebomolewa, shule zimebomolewa. Jambo hili linaleta uchungu sana. Kwa hivyo na viongozi mbalimbali nao pia wa kidini na nini wamezungumzia jambo hili. Kweli kabisa si jambo zuri kabisa, na sisi tuna kilio kikubwa kabisa. Tunaomba jambo hili liweze kusimama na haki za waathiriwa ziweze kupatikana.
Naam, huyo ni Ali Athman Mumina ambaye ni mmoja wa wakazi walioathiriwa katika eneo la Mavoko, na pia hapa tuko na kijana mwingine ambaye atatuelezea haswa nini iliendelea na nini imefanyika katika eneo la Mavoko.
Kwa majina naitwa Shedrack Nzuki aka Ndusko wa Makindi ama Base Commander wa Wiper. Sasa ile kitu naweza sema ni kwamba watu wa Machakos na Eastern Region yote hatuna furaha hata kidogo, sababu ile jambo lilifanyika Mavoko sio jambo la kawaida. Sababu gani? Ile ubomoaji iliendelea pale, watu wengi wameathirika. Kuna watu walikuwa already wamechukua loan ndio wajenge hizo mijengo yao, na vile juzi mbunge wa Kathiani Robert Mbui alisema kwamba kila kitu inaendanga na process yake. Kila kitu katika hiyo land process iliendelea kama maofisa wa serikali walikuja wakafanya kila kitu, kama ni watu wa planning wakapeana architect, wakapeana kila kitu. Sasa inahuzunisha kuona ya kwamba kama serikali iko na maofisa wa serikali ambao wamehitimu kufanya udhabiti, kufanya kila jambo lolote, kuangalia kwamba kila kitu inaenda vizuri, alafu hizo zote zikifanyika, mtu akuje ajenge, uchukue loan iapproviwe, alafu uanze kujenga na kuja kubomoa. Ile kitu mimi ningeomba president angefanya kwanza, hata kama court order ilitoka, angeacha kwanza watu wakae chini waongee, wale Portland na wale ambao wamenunua hizo mashamba wakuje waelezewe vizuri vile procedure inastahili kwenda, hata kama walikuwa na makosa. Si kubomolea mtu. Kuna watu wengi sana sasa hawalali, familia zao zimeathirika, kila kitu imebomolewa. Mimi naomba rais na yeye mwenyewe wakati wa kuomba kura.
Alisema ya kwamba hakuna shamba ya mtu ama nyumba ya mtu itabomolewa. Unakumbuka wakati president alisema ya kwamba wewe mtu wa Kenya Power ukienda mahali upate mtu amefanya stima na mambo ya chenga chenga, usikate stima, tafuta suluhisho ile ambayo utafanya huyo mwananchi Mkenya aendelee. Lakini sasa vile tunaona president anafanya na serikali yake, na mimi ile kitu kwanza tuko na hasira sana na hii watu wa MP wa Mwala Kawaya, tafadhali heshimu kiongozi wetu, tushirikiane kama Wakamba. Kama ingekuwa ni Wajaluo ama Eastern ama Wakikuyu, wangesimama waachane na mambo ya siasa, wapiganie watu wao. Kwa hivyo mimi naomba tafadhali President Ruto, tafadhali, Wakamba ni watu, na pia kuna shamba zingine za Waitiki na huko Mombasa kuna mahali kwingine na hawakubomolewa vile sisi tunabomolewa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba hiyo ubomoaji usimamishe kwanza, suluhisho ipatikane, ndio wale watu wetu wapate kuendelea na maisha yao.
Naam, umesikia hizo ni hisia mseto kutoka kwa wananchi katika eneo la Machakos ambao wengi wao wameudhika na ubomozi ulioendelea. Pia tuko na mwathiriwa mwingine hapa ambaye ana hizi za kusema.
Mimi nauliza Rais William Ruto, nakumbuka hii siku ulikuja Athi River ukasema upewe korido wanyama, kumbe korido ile ulikuwa naomba korido ile ulikuwa naambia gavana Wavinya upatiwe korido ya kupita wanyama, kumbe wanyama ni nyinyi. Sasa rais, wewe uliambia watu utawachunga, utaangalia mali ya mwananchi, na sasa twaona mashamba watu, manyumba za watu zikibomolewa. Hiyo kweli ni ungwana? Mimi nakuomba rais, wale watu wamebomolewa Athi River wote wakomboze, wape fidia ile mali wao, manyumba zao wamejenga. Tunaona kulikuwa na makanisa, mashule, hata watoto wanangojea mtihani, sijui wataenda wapi. Kwa hivyo rais, nakuomba kwa heshima, hiyo mashamba utupee tujenge.
Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Mavoko ambao wengi wao wauliza rais aangalie venye anaweza rudishia wenyeji mashamba na wapate fidia ama kulipwa. Viongozi walioandamana na Kalonzo Musyoka katika maombi ya leo ni Eugene Wamalwa, Gavana Mwangi wa Iria pamoja na Wavinya Ndeti na viongozi wengine kutoka eneo la Ukambani. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.
Naam.